Fanya hivyo mwanangu unyama.
Jamani, watu wote ndio wanaishia ndani.
Tunaingia wote au nusu nusu?
Niko nyuma nyuma kama mkia. Nimeambiwa niwe pembeni lakini
Tunaomba wote abiria waingie. Venture kwa. Venture mwanangu ya kwako inanyuka unyama hiyo.
Kule ndo unyama kwa mwanangu.
Mike sibebeo.
Takbir! Allahu Akbar. Tusalimu na Mtume.
Shika kamera, shika kamera.
Kinachofuata iko kitu kwa chini tu.
Bila huyu bwana hapo zoezi aliendelei. Usimpishe huyu.
Ya kwetu.
Shika. Yakifunga
Ah, mic ya nje.
Watu wasikie.
Tunatumia ili watu wote wasikie waliokuwa nje.
Aha.
Tunatumia hii speaker.
Inshallah.
Kwa hiyo mwambie apunguze.
Apunguze base
DJ sio? Apunguze hiyo nini?
Muziki anasiweke kabisa.
Asiweke muziki.
Nimekuelewa.
Au isije ikaingia muziki.
Soundtrack ni ya Dulla Makabila yoyote.
Kule. Kenya kwa kule.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Jambo la heri bwana. Hatuamini au nyinyi mnaamini?
Hatuamini bado.
Sasa wasogea kabisa mbele.
Wanamtia kofi bwana harusi hapo. Changamke kidogo.
Hamna, alishawaga.
Wanamtia kofi kidogo.
Labda nyewe mna hasira zenu mnataka kumaliza sawa.
Oya, tia kofi bwana harusi hapo.
Mapambano mawili kashinda
Bondiani.
Kachio.
Kaachiwa. Ah, na wewe nenda. Nenda zako. Kaachiwa. Kalenu umeachiwa.
Nilijua akishinda mtasema, akipigwa mtasema.
Bwana mpulize, mpulize.
Anapulizwa.
Mpulize.
Sio ndugu wa mume bwana. Tunabudu.
Zube huku karibu. Mimi nataka niangalie mazingira mengine. Baada ya shida
Huyu wa mwisho kabisa. Bana viatu.
Sheikh Mansur, twende kazi hapo.
Ndio ufiki kule.
Shughuli kwangu mwenyewe mwenye vyake.
Tuna mzumu hapo. Mzumu hapo hapo.
Eh, alo. Wewe mpuliza kwenye harusi wapi wanakuleta? Haya.
Tabishana kidogo hivi, arba. Tabishana tuingie pale kidogo. Tabishana hivyo kwa kidogo. Kidogo. Twende.
Bado.
Bado.
Shahidi naenda kuhakiki, shahidi.
Ndio mwenyewe.
Naenda kuhakiki shahidi.
Usikae sana sasa hivi.
Kale pacha hiyo.
Umetii bwana, kuwa makini bwana.
Hapatikani kitu.
Ambu hiyo namba.
Nikipiga kwenye kamera hata ione.
Umeona wakati mwingine hata bora simu.
Eh?
Wakati mwingine bora simu, angalia simu yangu.
Eh. Msanii Toto Love umemwona? Eh? Wako wapi?
Tumerudi kuweni na subira kidogo.
Naam.
Tumerudi.
Ndio mwenyewe. Mdomo yamo. Mdomo yamo.
Yaani kirenja kwa wapi? Tena zingua.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسل بالهدى ودين الحق ولا المشركون. ثم إن الله أحل النكاح وندب عليه وحرم السفاح وبعد عليه، وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وكبيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم وخلق منها زوجها وبث رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التناكحوا تكثروا فإنكم رأيتم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتين من تزوج خير من تفوت الحجاب. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج وقد أفض فقد البقرة. وقال صلى الله عليه وسلم: عن نكاح سنة على عن سنة وسنة النكاح للأنبياء وشعر الأتقياء وفي الاختيار قول جميعا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. من ترك الصلاة من شرك وفي فقال وبالأعضاء العبادة استغفر العظيم الذي لكم عليه. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. آمن بالشريعات وصدق بالشريعات ولم يخلق في الإسلام، واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Anauliza.
Abdalla bin Ahmed
Abdalla bin Ahmed,
kwamba nakuozesha
ninakuozesha
Zainab bin Saidi namwakilisha baba yake Said bin Bakari.
Zainab bin Saidi, ninamwakilisha baba yake Saidi bin Bakari.
Je, umekubali kuoa?
Je, umekubali kuoa?
Sema naam, nimekubali kumwoa Zainab bin Saidi kwa mahali yake shilingi milioni 2.
Naam, kubali kumuoa Zainab bin Said mahari yake shilingi milioni 2, toa milioni 1, milioni 1.
Nimetoa milioni 1, bado milioni 1. Tena Abdalla bin Ahmed ambaye nimekuozesha Zainab bin Saidi mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Abdalla bin Ahmed, nimekuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nimemwoa Zainab bin Saidi kwa mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam, nimekubali nimemuoa Zainab bin Said mahari yake milioni 2, milioni 1, bado milioni 1.
Sasa tena Adam Shaban Lakini Abdalla bin Ahmed sema labbaik,
Abdalla bin Ahmed,
Labbaik,
nishakuozesha Zainab bin Saidi mahali yake milioni 2, nimetoa milioni 1, deni milioni 1.
nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
naam, nimekubali nishamuoa Zainab bin Said mahari yake milioni 2, moja, bado milioni 1.
Abdalla bin Ahmed, nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Nishakuozesha Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake mahali yake 1, milioni 1. Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake na kwa mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam, nimekubali nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake kwa mahari yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Nimeshakuozesha.
Sema nishamuoa, sema nitamlisha, nitamvisha, nitampa mahali pazuri pa kulala, nitamhamisha maneno nitamliza baba
Nishamuoa, nitamlisha, nitamvisha, nitampa mahali pazuri pa kulala, nitamhamisha maneno, nitamliza na baba yake, sitampiga
Ndio maana sisi tunaozeshaga kwa Kiarabu.
kumnyanyasa,
wala kumnyanyasa, wala kumnyanyasa
Tunaozesha kabla au tunaoa kabla ya hili tukio,
Ya tukio
kabla hili tukio nishamuoa,
yaani usiku.
Au hapa tukicha Kiarabu tu hapa ngelala.
Nimeshakuozesha.
nishamuoa.
Dua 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 dua. Dua dua dua. Amin. Amin. Sorry, sorry, sorry. Amin.
وتفرق وعافنا وعافنا على رسلك ولا تخزنا يا يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nipo live hapa. Waso. Dalili vipi shehe? Salama. Kweli producer. Nipo hapa bao vinapotea. Kweli.
Mbona ameoa? Mbona kampata? Hatunayo. Kina baba tusikomboe, kina baba tuseme bwana.
Ndugu zangu, wageni waalikwa kwenye sherehe yetu hii ya harusi, tunaomba utulivu kidogo.
Halo.
Tunaomba utulivu, bwana harusi akampe mkono mke wake.
Ambie. Mimi nipo maeneo mke wetu, nahitaji simu yangu maeneo.
Sasa ni mke wake halali, mke wake wa halali.
Halo, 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 halo. Halo, walioingia ndani, waliooa. Waliooa ndo wanaingia ndani. Waliooa ndo wanaingia ndani. Wewe waliooa ndo wanaingia ndani. Waliooa tu. Waliooa wanaingia. Jamani, mwacheni mtu aenjoy na mkewe. Oya, tupishe wanahabari wapate matukio. Tupishe wanahabari wapate matukio. Tupishe wanahabari wapate matukio. Oya Dula. Wewe mwambie ombe dua kwanza hapo. Mshike kichwa wewe Dula. Dula, mshike kichwa, mshike kichwa.
Mmekuwa fresh lakini.
Fanya dua. Dua, fanya dua. Tutulie jamani, dua kidogo.
Kanyage mguu, kanyage mguu asikutuka,
Tutulie dua, dua.
Jamani, mnakuwa tayari basi na nyinyi
asikutukute. Mkanyage mguu akutoke huyo Dula.
Dua.
tupige picha.
Dula nielewe mimi ninapokuambia mkanyage mguu huyo. Awe kama ndege. Unataka ndio aseme mkanyage mguu. Dula mkanyage mguu Dula.
Bibi harusi atakosa hela sasa.
Basi naomba tupungue kidogo.
Jamani, mtamuua na joto bibi harusi.
Pungue kidogo.
Hebu pungueni kwanza. Hebu pungueni jamani, kama mtamuua kwa joto.
Mtamuua na joto tupungue. Humu ndani joto tupungue jamani.
Kwani sikataka mwenyewe kuolewa?
Bibi harusi atapotea na joto.
Tulie.
Jamani tupungue au tusitishe zoezi. Dula mkanyage mguu, Dula mkanyage mguu. Tupungue. Ndugu waandishi wa habari.
Jamani watu
Ndugu waandishi wa habari basi mpungue. Waandishi wa habari tupungue. Mtoto kama malaika, haya tokeni tena. Anaenda kupiga picha apige atoke. Waandishi wa habari. Petit man.
Subiri utapiga
Tuko live Zamaradi TV. Jamani tuko live Zamaradi TV.
Wapungue kidogo, anajia joto kali. Joto kali.
Jamani, tunaomba
Oya, mtoto Zailisa mwanangu kama kazaliwa leo. Ano kama malaika. Anateseka bwana na kidoa. Dula amejipata Dula. Piga kelele kwa Dula yake. Dula kajipata hajajipata. Wewe hapana chezea makabila. Wote weupe. Mtoto wao atakuwa mzuri balaa.
Tuwapishe wengine. Wapisheni mawifi wanamtaka mke wao. Tusogee pembeni.
Mtoto wao atakizaliwa Mwarabu sawa tu, wote weupe.
Jamani, tunaomba tupate utaratibu.
Mtoto wao hataki kutoka Mwarabu asishangai.
Tupungue, wengine waingie. Jamani, tupungue, wengine waingie.
Jamani, tunaomba mpungue.
Wote weupe, mtoto wao hataki kutoka Mwarabu sawa tu.
Picha kwanza hapa, afu nyingine nje. Jamani, tunawaomba sana jamani, taratibu bibi harusi atakuwepo ndani.
Waandishi habari wabishi hao.
Ni joto.
Eh.
Atatoka nje, tunaomba mpungue.
Nakuja.
Naomba msogee, wengine waingie. Mawifi wanamtaka mke wao.
Njoo tumlinde mwari wetu.
Wanataka wamuone mke wao.
Ah, msimshike mkono bi harusi, msimshike mkono bi harusi. Marufuku nani? Hamna kumshika mkono bi harusi, marufuku.
Inabidi wapungue.
Ah, mawifi sawa.
Yaani watu wa pale ili hao watu wape nafasi picha.
Jamani, watu wa media wanasema pungueni.
Hawaelewi hao.
Kameramani wote kaeni huku. Kameramani wote kaeni huku.
Jamani, tunaomba mfuate utaratibu.
Kameramani wote kaeni kule.
Mpungue, tutawaruhusu muingie ndani.
Wapeni nafasi wapige hata picha.
Naombeni mpungue. Kaka hivyo tunaomba jamani, tunaomba mfuate utaratibu.
Wapeni nafasi wapige hata picha bwana. Wapeni nafasi.
Tunaomba huko jamani, hiyo view tunaitaka.
Yaani watu wangetoka wangesimama.
Zainabu, ongea na shoga yangu. Anaitwa Zainabu Saidi.
Wakati wa riziki, wakati wa
Unajua Abdalla Saidi kama mtu na kaka yake.
Jamani, muda wa staftahi kidogo.
Mtoto wa Masekela.
Tayari nyinyi sasa hivi.
Sikia Nasri.
Jamani, tunaomba mpungue tupate picha nzuri.
Sasa hivi tokeni nje, hatutaki mkae. Nendeni, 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 nendeni jamani. Mkiona kamera, mkiona kitu gani? Umeona?
Tunaomba mrudi nyuma kidogo.
Lakini hapo kuna msimamizi. Wasubiri, watoe basi, nisaidie basi, nisaidie.
Tupishe jamani.
Toa, toa nje, toa nje. Oya, tokeni nje. Oya, piga kule, sogea. Toka, toka, toka. Twende kule, twende kule. Twende nje. Haya,
Tuachie ndani.
Haya, twende nje, twende nje, twende nje. Sauti ya mamlaka hiyo. Haya jamani, naomba mpungue. Naomba mpungue. Kuna twende, tokeni, tokeni. Mbagala kuna wanawake wazuri kweli. Tokeni, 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 tokeni. Twende, twende.
Tayari jamani. Kwa ratiba.
Mbagala kuna wasichana wazuri kweli. Twende, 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 twende. Twende, twende.
Hebu acha mama.
Haya, mimi
Kina mama, jamani, tunawaomba jamani, watu wataka wale, bi harusi ataka wale, bwana harusi ataka wale. Haya, tupungue kina mama jamani, samanini kina mama. Tusije tukakosea maneno mkasema vijana hawana adabu. Haya, tunaomba kina mama.
Watu wa media, tunaomba kidogo mkae pembeni tufanye Ukijijua wewe ni mama, usije huku. Tunaomba jamani. Ukijijua wewe ni mama usije huku. Ukijijua wewe ni mama usije huku.
Hebu fanya mpango watu wapungue kidogo.
Jamani tokeni!
Haya sasa. Kidogo hapo mchafu.
Wenye teki tujuane. Haya sasa.
Kidogo hapo mchafu.
Akija kule kule.
Lakini kama unavyojua sisi siku zote muziki wetu tunaimbia hawa wenzetu. Kwa nimekuja hapa hata kinapita hapa nimeona wanangu wa ukweli kabisa, kwa sababu hao ndio siku zote watushangiliaga. Kwanza mwenyewe tumeona chata hizi. Kwa hiyo wenyewe tunasema familia
Unazungumzaje kuhusiana na harusi ya
Nini wewe? Hiyo mega pesa ngapi? Analipambania au ameliweka sisi kwa ajili yetu, sio bwana. Kwa hiyo Dula kufikia malengo haya tunampongeza na kitu kizuri kwenye nafasi yetu ya muziki wa Singeli, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani kwamba na sisi tunaweza kukaa na wasichana, tunaweza kukaa kwenye ndoa. Kwa maana hiyo nimwombee tu dua na mwenzake ambaye mke wake niseme tunatakia kila la heri, na mke wake sio rafiki yangu mwingine, lakini nilikutana naye kwenye usiku wa tuzo na niliamini kabisa kwa maneno yake na stori zilikuwa tunapiga, nimemwona ni rafiki mzuri. Kwa hiyo tuwaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu aishi maisha mema.
Sawa, unamshauri nini Dula baada ya kuelekea kwenye ndoa? Maana tunafahamu Dula alishawahi kuoa na wakaachana na mke wake, lakini ndoa nyingine. Kama mshikaji wako, kama mtoto wako na bado kuendelea kusupport sana maandalizi ya muziki wa Singeli. Upate kuonekana.
Ushauri tu kumwambia kwamba naamini alishaishi mwanzo kwenye maisha ya ndoa, anajua uchungu na utamu wa ndoa, umeona bwana. Lakini kwangu mimi tu nimwambie sasa, ni wakati mwingine wa kujaribu tena hii nafasi kwa uhakika zaidi. Siku zote tunapambania ndoto zetu, tunapopambania ndoto zetu tunakutana na mitihani mingi sana. Sasa hii ikawe kwake Dula kwenda kuwaonyesha watu ambao walikuwa wanambeza, walikuwa hawamwamini kwenye swala la ndoa, kwa sababu nyuma ishatokea kitu kibaya, kuachana na mke wake. Kwa hiyo sasa hii ikawe kama kitu kikubwa katika maisha yake, kwamba sasa anawaonyesha watu kwamba nina uwezo huo na niombee dua na mke wangu kuishi miaka mingi. Namwombea Dula aishi miaka mingi na mke wake ili aonyeshe kwa watu wengine ambao walikuwa wanambeza.
Hata mbwa mtoto anaupaka asali.
Yani wakiona dundo kali sasa ana msitu kwa pani, ana msitu kwa pani kwenye dawa simata analea mipya ana